Lakini nasikitika pia kwa kasi ndogo ya ujenzi wa soko. Soko mlifanya estimate manispaa kwamba itakuwa ni bilioni 13. Makusanyo yenu mlio estimate ni bilioni 5. Lakini nafahamu bajeti ya wilaya hii yote ukikusanya na fedha zilizotolewa serikali kuu ni bilioni 35. Bilioni 35. Hii ni message kwenu. Hakikisheni hizi fedha ambazo zinaletwa huku na serikali kuu mnazipangia miradi ya maendeleo yenye tija. Kama ni soko mnajenga la bilioni 13, ninaambiwa kandarasi anayejenga soko wala hajalipwa hata pesa, hata advance payment hajalipwa. Na mkurugenzi unajisifu hapa kwamba mnajenga soko kama la Kariakoo. Utalijengaje soko kama la Kariakoo hata advance payment hujamlipa contractor? Ninajua ndugu Ludigija umeipata hii message. Unafanya kazi nzuri, lakini kwenye hili hapana. Huwezi ukaweka contractor wa kujenga soko wakati huna hata hela ya kulipa advance payment. Soko hilo ni muhimu. Angalieni katika bajeti yenu ya bilioni 35 ni kiasi gani mnapeleka kwenye soko. Kama mnafikiri bilioni 13 hamna, si mngeanza kujenga hata la bilioni 2 na soko likawa linapanuka lenyewe. Mnaweka miradi mikubwa ambayo hamwezi kuitekeleza, baadaye inaleta mavariation kwenye serikali. Huu nao ni ugonjwa. Kigamboni oye! Swala lingine ambalo ninawaomba ndugu zangu wa Kigamboni na Watanzania kwa ujumla, ambao ninyi ni wakulima wazuri, na 75% ya Watanzania tunategemea kilimo. Hivi karibuni pamekuwa na mvua zinajitokeza, na kwa sababu baadhi yetu ya Watanzania tumejenga kwenye maeneo ambayo ni mikondo ya maji. Mikondo ya maji haizibwi, inapokuja kuwachukua inabaki kupiga kelele ni mafuriko. Mafuriko mnajifurika wenyewe. Mlima upo, hutaki kujenga kwenye mlima, unakwenda kujenga kwenye bonde. Nilimtuma waziri mkuu, na waziri mkuu ameshatoa maelekezo kwamba wale waliojenga mabondeni ambako wana uwezekano wa kupatwa na maji wahame wenyewe, na wala serikali haitahangaika na mtu aliyejipeleka kwenye bonde mwenyewe halafu ishughulikie kumlisha. Uwe uko Chato, uwe wapi, huo ndio msimamo. Acheni kujenga kwenye mabonde. Lakini la pili, haya maji sasa hivi yananyesha mvua. Inawezekana baadaye tusiwe na mvua kabisa katika maeneo ya nchi hii. Tuyatumie haya maji ambayo tumeletewa na Mwenyezi Mungu kama fursa. Tusiyatumie haya maji kulalamika. Watanzania tuanze kuyatumia haya maji yaliyoletwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kufanya kazi na kulima mazao yanayostahili mvua hata chache. Inawezekana mwaka huu ukawa mbaya zaidi kwa sababu watu tumekalia kulalamika mafuriko mafuriko na hatulimi. Baadaye maji yatakapopotea tutaanza kulalamika njaa, na Mungu atatushangaa. Alituletea maji hatukuyatumia, alafu atuletee jua ambalo halina mafuriko tuanze kulalamika njaa.
Kila Mtanzania mahali alipo afanye kazi, walime mazao yanayostahili hata ukame. Mvua ikinyesha, wewe kalime viazi. Mvua ikinyesha, wakiwa wanafulikwa huko, wewe huku unalima mihogo. Wakiwa wanafulikwa huko, wewe unalima kunde. Wakiwa wanafulikwa huko, wewe unafanya kazi, ili baadaye watakapotoka wa kwenye mafuriko waje wale chakula chako kwa kuwatwanga pesa. Huo ndio ukweli ndugu zangu, lazima niwaeleze. Kuna ndugu zangu Wasukuma wameenda Lindi kule, wakaenda na ng'ombe zao wakakaa kwenye mabonde, maji yamekuja yamewachukua. Watani zao wenzao wa Lindi walikaa mlimani. Msukuma alipoona majani ni mazuri ya baridi kijani, anapeleka huko kwenye bonde. Maji yalipokuja yamepeleka na baadhi ya ng'ombe wao. Hakuna cha kusaidiwa. Uliyatafuta mwenyewe hayo mabonde, ngoja ya kubondoe ili kusudi ujifunze vizuri. Nataka niwaeleze ukweli ndugu zangu, sipendi kuwa mnafiki. Siku moja nilikuwa Chato, nikawaambia ninaona kuna nyumba zimekaa kwenye bonde ambapo maji yalikuwa yanapita. Wakati mimi nasoma shule za msingi, hawakunisikiliza. Wiki iliyopita mvua ilinyesha ikachukulia fugo zao za ugali zinapelekwa kwenye mabonde. Hawakulalamika kwa sababu wanajua kwamba niliwaeleza.